Na jana hiyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametangaza idadi ya Watanzania wapatao 61 milioni nukta 7, ambapo wanawake ni 31 milioni na wanaume wakiwa ni milioni 30. Ikiwa na hiyo idadi milioni moja imezidi. Lakini hilo si hoja kwetu. Hoja ni idadi ya watu na manufaa kiuchumi ni ipi? Sasa hilo ni swali ambalo nimelielekeza moja kwa moja kwa ndugu yetu CPA Kajuna, na hapa anabainisha. Karibu kaka mkubwa, tuweze kufahamu wengi ambao tufahamu. Je, sisi tumeongezeka kiuchumi, limekaaje hili?
Asante ndugu mtangazaji kunikaribisha katika mada hii kuchangia machache kuhusiana na swala la takwimu ya sensa ambayo kwa makadirio ina sensa ya mwaka 2022 inaonyesha tupo jumla wa Tanzania zaidi ya milioni 60, kwamba inawezekana kama Mheshimiwa Rais amezindua kwamba ametangaza tupo zaidi ya milioni 61 na laki saba na point. Approximately ama katika makadirio tuzungumzie uwepo wa watu milioni 60 na zaidi katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa hili linaathiri vipi kijamii ama linaweza likaathiri vipi kiuchumi, pamoja inaweza likaathiri vipi kisiasa, pia na kidemokrasia kwa ujumla. Unapozungumzia athari ama unapozungumzia swala fulani na athari, tusitegemee kwamba ni matokeo ambayo ni hasi peke yake. Hapana. Wingi wa watu wa Tanzania kufika mpaka milioni 60 inawezekana ukawa na faida ama ukawa na hasara, hasa kiuchumi zaidi. Mimi nilikuwa napenda nizungumzie sana kiuchumi. Swala hili hatuwezi tukalizungumzia zaidi kwa sababu unapozungumzia ongezeko la watu katika nchi, maanake watu wanapoongezeka, tafsiri yake kwa maanake uzalishaji ama ufanyaji wa biashara katika nchi inaongezeka. Kama watu wanazalisha kwa sana, maanake wanajishughulisha zaidi na shughuli za kiuchumi. Moja kwa moja ongezeko la watu katika nchi inakuwa ina faida, kwa sababu tunajikuta nchi hili inaingia katika takwimu za uzalishaji wa kiwango kikubwa cha bidhaa mbalimbali pamoja na huduma, ambavyo itapelekea moja kwa moja kupanda kwa uchumi wa nchi, na pia itapelekea moja kwa moja serikali kuwa inakusanya mapato kwa haraka kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo kwa lugha ya kawaida ama kwa lugha rahisi ambayo naweza nikaizungumzia ni kwamba pale idadi ya watu inapoongezeka, hii ni kiashiria moja kwa moja hata nchi imekuwa kiuchumi. Moja kwa moja ndio hivyo. Lakini kuna sababu ambazo tunaweza tukazitaja kwamba inawezekana ongezeko la watu katika nchi yawezekana ni kwamba uchumi pia ukawa ni mbovu ama hali ikawa sio nzuri. Kwa nini? Tunapozungumzia takwimu za watu, kwa Kiingereza inaitwa people population, maanake tunaangalia kuna idadi ya ngapi ya watu. Hatuwezi tukaishia kuangalia kuna idadi ya watu wangapi, lazima tuangalie watu ambao wanafanya kazi, nguvu kazi ya taifa ni wangapi. Inawezekana tupo milioni 60, lakini unakuja kukuta kwamba zaidi milioni 5, milioni 20 hawana uwezo wa kufanya uzalishaji katika nchi. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumzia ile pointi yetu ya kwanza ya kwamba kuongezeka kwa watu ni sawa na kuongezeka kwa mapato ya nchi, kuongezeka kwa uzalishaji katika nchi. Unakuta katika kipande hii inaweza ikafa. Kwa hiyo kuna vitu viwili katika uchumi ama katika maendeleo vinaitwa dependent and undependent. Tunaangalia kwamba dependent and undependent maneno mawili ambayo sana sana yanatumiwa na watu wa maendeleo katika uchumi katika nchi. Tunaangalia je, katika milioni 60 ya wananchi ambao wako katika Tanzania, wangapi ni tegemezi na ni wangapi wanategemewa? Kama endapo wanaotegemezi ni wengi, nchi yote haiwezekana maendeleo ikiwa na watu ambao ni tegemezi asilimia kubwa sana. Kwa manake tunatarajia kwamba ili tuwe na maendeleo zaidi ni pale ambapo nchi itakapokuwa na watu wengi ambao sio tegemezi. Kwa kama asilimia 80 ya population ya Tanzania iliyohesabiwa, watu wa Tanzania waliohesabiwa wote wanajitegemea wao kama wao kuendesha maisha yao, kwa maana yake hawategemei watu wengine. Hii ni habari njema kwetu sisi, tunatarajia maendeleo yatakuwa kwa kasi. Lakini pia kwa asilimia kubwa mimi naweza nikasema kwamba ukija kuangalia sisi ni kwamba kwa Tanzania, kulingana the way uchumi unavyozidi kukua, kulingana the way nchi inavyozidi kupata mapato na kuanzisha miradi mbalimbali, naweza nikasema kwamba at least ama angalau asilimia kama 65 ya Watanzania ni wanajitegemea kuendesha maisha yao, kwa maana hawategemei watu wengine. Sensa ya mwaka 2012 Inaonyesha tulikuwa milioni 50. Sasa hivi tunaongezeka mpaka milioni 61. Naweza nikasema tumeongezeka kwa 10% ukilinganisha na iliyopita. Hii ni ishara nzuri sana. Ni ishara nzuri. Lakini pia kuna pointi nyingi tunaweza kuzingatia. Je, tukija katika masuala ya kijamii, ndio angalia, je, ongezeko la watu serikali inawezekana ikahudumia katika kuwapa huduma za kijamii kama maji, umeme, afya, vituo vya afya na kadhalika. Je, serikali inaweza? Lakini serikali inaweza pale ambapo watu kama nilivyozungumza mwanzoni kwamba 70% ya ongezeko la watu ama watu walioko Tanzania kama wataweza kufanya uzalishaji kwa kiwango cha hali ya standard nzuri, kwa kiwango kizuri sana, serikali itaweza kuwahudumia, kuwapa huduma zote zinazostahiki kwa wakati na kwa viwango vya ubora. Lakini endapo kama asilimia zitashuka chini ya kiwango, kwamba wanaozalisha ni wachache, ama naweza nikatumia maneno yangu yale mawili ya kiuchumi kwamba tegemezi wanakuwa ni wengi, basi moja kwa moja serikali inaweza ikashindwa kuwahudumia wananchi. Kwa hiyo hatuwezi tukazungumzia swala hili mpaka tujue, je, watu wenye nguvu kazi za kufanya, watu nguvu kazi za taifa, nguvu kazi ya taifa, je, wapo wangapi? Na je, ni kweli wanafanya kazi? Kwa hiyo msisitize kwamba tusiishie kupiga makofi kwamba tuna idadi ya watu wengi. Ni kweli idadi ya watu wengi tuwe nayo, tufurahi, lakini ndio huo tuhimizane na tusisitiziane tufanye kazi, kwa sababu itakuwa ni hatari na itakuwa ni hatari sana endapo kama tunaongezeka pia hatuongezi kiwango cha uzalishaji, watu hawajishughulishi na shughuli mbalimbali za kiuchumi, itakuwa ni hatari sana. Tunaweza tukakumbwa na majanga mengi mengi zaidi kama ukosefu, kama janga la njaa na kadhalika, na pia ukosefu wa huduma za kijamii zenye viwango vya ubora zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi machache naweza nikazungumzia muktadha wa ongezeko la watu mpaka milioni 60 na zaidi kwa Tanzania liwe hivyo, na tahadhari ambazo wanazitoa ni kama hizo kwamba tuhimizane zaidi katika uzalishaji ili tulete maana halisi ya ongezeko la watu, kwa sababu huwezi ukasema una ongezeko la watu wakati huu huna ongezeko la mapato katika nchi hii, inakuwa ni hatari, inakuwa ni sumu pia. Ndio maana mwanzo nikasema kwamba inawezekana ongezeko la watu likawa na athari chanya ama likawa na athari asi. Athari chanya zinategemeana na population ikoje, ama ongezeko la watu likoje, ama watu wenyewe wakoje. Kama nilivyozungumza mwanzoni, je, ni tegemezi sawa, asilimia ngapi wanategemea wenza wao ama asilimia ngapi ambao hawategemei pia. Kwa hiyo naweza nikazungumzia katika muktadha kama huo. Asante sana.
Sawa bana, CPA Kajuna, nadhani imekuwa ni elimu tosha pia kwa watu ambao wanatusikiliza muda huu kuweza kufahamu vile ambavyo tulikuwa tuvifahamu, lakini tumebaini kwamba kuwa na idadi tu ya watu wengi pekee haitoshi kuwa ndo chanzo cha sisi kukua kiuchumi, lakini kuwa na idadi ya watu ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo tujikite kwenye kufanya kazi kwa idadi hii pia, na ukiwa na idadi ya watu wengi, ukiwa una mathalan tuseme ukiwa na, nadhani nazungumza mule mule alichozungumza CPA, lakini akikazia tu kwamba ukiwa unadhalisha una uhakika wa kuuza, kwa sababu una uhakika wa soko.